Kiapo cha ndoa cha mizimu.
Bwana Hasani,
Ndiyo mke wangu.
tunafunga ndoa hii kwa mizimu, tutashirikiana kwa kila jambo lolote litakatokea mbele yetu, tutapambana nalo tukiwa tunashirikiana kwa kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo mke wangu.
Imefungwa kimizimu.
Na mimi naapa kwa kiapo hiki cha mizimu, mke wangu, nitashirikiana na wewe kwa kila jambo lolote litakalotokea katika ndoa yetu kuanzia leo tunapofunga ndoa mpaka mwisho wa maisha yetu.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa. Tulikuwa wote tangu mwanzo kipindi hicho saga linaanza. Leo hii tunawashuhudia Bibi Fatuma na jamaa yetu Hasani hapa. Mama Hadija hapa naona ametulia mwenyewe. Naona mambo mule mule. Hebu Mama Hadija niambie kwanza furaha ulionayo leo.
Yaani kwa kweli nashindwa hata kuongea fulani nilokuwa nalo, jambo langu lishatimia.
Tulikuwa tunaona kama haiwezekani.
Ayawi nimekwambia atakuwa tu.
Sasa ndugu yangu, ndoa tumeshazoea hizi za kawaida. Imekuwaje leo tena tunaona waganga kwenye ndoa ndugu?
Hii ndoa nilitaka ifungwe ya kimizimu, yani ndoa ya pekee yake. Ndio maana nikasema ndoa ya kwangu mimi ni ya kipekee yake, haijawahi kutokea.
Eti bwana Hasani.
Hey, kama hivyo mimi nimemsikiliza mke wangu, nafikiri hamna kibaya kilichofanyika.
Kwanza hongera kwanza kwa kuwa bwana harusi mpya hapa mjini.
Bwana harusi mpya katika mji huu kama unavyoona Nandy na Billnass.
Ndo sisi yani leo.
Mmependezana wenyewe. Mtu akiwaona anajua kama umri mnaendana hivi.
Sawa, kwani huyu unamwona huyu mzee?
Kumbe mtu anamkiwa shikamoo.
Huyu sio mzee. Yeye mnavyosema huyu mzee sijui ni bibi, mimi kwangu namuona kijana kabisa mpya.
Hizi ndoa umesema hujawahi kufunga kabisa, lakini hii ndoa leo umeionaje ya mizimu hii?
Mimi kwangu haikuwa na tatizo, naona iko sawa tu kama ndoa nyingine.
Okay. Mama Hadija, wazo la kusema ndoa ifungishwe na kiongozi wa kimizimu imekujaje kujaje hilo wazo bwana?
Hilo wazo limekuja kwa sababu ya wale waliotaka kuja kuniharibia shughuli yangu. Na bahati nzuri wapo nimewanasa, wametulia tu hapa, wanasikilizia ndoa ishafungwa, kila kitu, wamenyamaza kimya, midomo yao nimeifyata fyata.
Nani na nani hao najua wengi sana walikuwa wanatamani ndoa ivurugike, iharibike. Ni nani na nani ambao leo umewanasa?
Huyo Latifa, huyo Mama Salama, hawana cha kuongea, wanabaki wanatizama tu.
Umewanasa katika ukumbi au huko mlikokuwa mnafungia ndoa?
Huko tulipokuwa tunafungia ndoa.
Wapo hapo.
Hapo hapo.
Manake wapo hapo kwa sababu ndoa si imefungwa hapa.
Wapo hapa hapa.
Hatujaona sisi tangu tufike.
Hao hapo wametulia.
Ngoja, hili limewezekanaje hili? Nilikuwa sitegemei iwe rahisi kiasi hicho.
Mimi si nilikwambia jambo nikitaka kufanya mimi hakuna kinachopingika.
Tuliambiwa wale wanapiga sana.
Mimi nilisema wakija kwangu nitakuwa kama chawa, yani nikiona wanaleta tabu na wainua hivi kama chawa. Sasa wamekuja nikaona ili isiwe tabu niwatulize, watulie tu.
Walikujaje kujaje? Walikuja kawaida kwa ajili ya kupigana au walikuja kiuchawi?
Walikuja kiuchawi uchawi, wamejikuta wamevaa sare yangu wameiharibu, wakatafutana sare yao ndo wamekuja. Na mimi nikawanasa nikawaambia tulieni hapa.
Mbona hata watu wako sijaona kama wamevaa leo hiyo sare unasema wameharibu?
Utawaona tu.
Niliona wamevaa ni hao unaosema, hao wanaosema hapa wamenaswa, ndio naona wameivaa hiyo sare. Mbona hao wengine hawajavaa? Yule mama yako mkwe, mwanao sijaona wamevaa hiyo sare.
Si ndio ashaharibu sare yangu ameifujisha. Kwa hiyo kwa hasira wakaamua wasivae.
Ndio na nyinyi mkaja hivi sasa rangi rangi. Hivi nani alikuwa mchaguzi wa haya mavazi?
Mume wangu hapa kaniambia hii maruni ndo rangi ino trend mwaka huu. Ndo kaniambia hii itanipendeza, na kweli nimependeza.
Hasani, haya habari ya uchaguzi wa rangi umeitoa wapi?
Ndugu yangu, wewe unajua mimi msanii na mimi unajua naimba. Sasa mtu ukiwa naimba vitu hivyo, unajua kwa hali ya kawaida hata ingekuwa siimbi, najua kabisa mke wangu kwanza ni mzuri kama hivi mke wangu yeye mwenyewe alivyokuwa na uzuri wake na jinsi nilivyomchagulia rangi, nikaona rangi hii atamatch nayo.
Ndio. Anaonekana kweli mzuri.
Ya, ni mzuri.
Unajua sisi tulivyokuwa tunamuona kipindi kile kidogo anaoga kawaida tulikuwa leo unaona kama ameogeshwa zaidi. Vipi, imekuwaje kwaje?
Kama unamuona ndugu yangu ni mzuri, kwa hiyo amekuwa mzuri zaidi.
Hadija, kulikuwa kuna ugumu gani kufanikisha hili mpaka leo tunaona mmefanikiwa, leo ni bibi na bwana?
Nilipitia changamoto nyingi kwa kweli. Niseme dhambi, yani nimeteseka kupambania hili penzi na ndoa yangu hii. Lakini leo nashukuru pingu za maisha tushafunga, mapenzi mubashara.
Okay, hii ndoa sisi hatujawahi kuiona, ndo tumeona leo kwa mara ya kwanza ndoa inafungishwa na mtu amejifunga usoni haonekani vizuri. Ana kelele anafungisha kwa kiapo cha mizimu. Hii ndoa ikitaka kuvunjika mnaivunjaje? Kwa sababu zingine tunajua talaka za kawaida.
Hii nakwambiaje inavunjwa kwa kiapo cha mnyama sasa.
Manake tambiko hiyo.
Kama inataka kuvunjika, akivunja tu hii ndoa inabidi atafute ng'ombe. Yaani kama hana hela atafute mbuzi, ndio hii ndoa itavunjika.
Hasani, upo tayari kwa hilo? Yaani ulikuwa unayajua hayo yote kwamba hii ndoa ikivunjika inatakiwa utumie gharama zote hizo?
Kwanza haiwezi kuvunjika, nikuhakikishie.
Si viapo vya damu hivi mmeingia, lakini Mama Hadija umemuingiza mtoto sehemu ngumu sana.
Amna, kakubali kila kitu.
Hatujawahi juaga jina lako siku zote, kumbe unaitwa Fatma. Kwa nini mlikuwa mkituficha jina lako? Hata siku moja hujawahi kutuambia bwana mimi naitwa fulani fulani. Tunaona tu kila siku Mama Hadija, Mama Hadija.
Sasa ndio lilozoeleka Mama Hadija. Kwa ndo hilo hilo.
Kweli mmependezana. Hasani, ulituahidi bwana kwamba kwenye ile harusi bwana shamla shamla Bongo Flava lazima ipigwe pale iimbwe. Unajua mke wako mpya hapa utamwimbia hata kidogo.
Yeah, kama ulivyoona kwenye shughuli na kuimba nilimba, unataka nimwimbie tena hapa hapa?
Na hapa nataka umwimbie leo. Au wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi sina tatizo, mimi sinajua mwanamuziki achagui kusema wote anaimba.
Mimi nakupa mic umwimbie. Umwimbie mkeo kwa sababu ni furaha sana kupata kimizimu mnasema mmepata jiko? Au nitakuwa nakosea nikisema umepata jiko, niseme umeupata mzimu?
Nimempata mke.
Au umepata mke? Kimizimu ile ya jiko haitakiwi.
Nimepata mke.
Eti Mama Hadija, wewe Mama Hadija kidogo mtaalamu haya mambo. Wanasemaje umepata nini?
Tumeunganishwa kwenye mizimu.
Umeunganishwa kwenye mzimu.
Ndiyo, kama mke na mume.
Ni mke na mume, sio ile ya mwili mmoja, manake mzimu mmoja.
Mzimu mmoja.
Sasa hizi shetani wenu ni mmoja bwana.
Ni sawa.
Okay, mimi nakupa mic umwimbie kidogo wife hapa na yeye ajisikie kweli. Yale uliokuwa unaahidi kwamba bwana mimi mke wangu anapenda sana mziki. Tuone hapa akifurahia. Shika mic.
Ulouteka moyo wangu Mama Hadija ni wewe pekee. Ulouteka moyo wangu Mama Hadija ni wewe pekee. Amini Mama Hadija ni wewe, moyoni mwangu uko pekee. Amini Mama Hadija ni wewe, moyoni mwangu uko pekee. Ulouteka moyo wangu Mama Hadija ni wewe pekee. Sinatosha.
Hiyo mimi imenifurahisha sana. Huwa unajisikiaje huyu jamaa akikuimbia?
Najisikia raha sana yani.
Tunajua na wewe lazima umwimbie kidogo. Kawaida yenu hiyo nyinyi kuimbiana. Hizi hatujaanza kuziona leo, tumeziona kitambo sana kuimbiana nyinyi.
Sasa namuimbia nyimbo gani jamani? Maana leo nina furaha yani mpaka kila kitu nasahau sasa yani.
Yaani yoyote tu ile unayoona kabisa hapa nikimwimbia nitakuwa nimemwimbia kweli.
Jamani.
Kidogo basi naye asikie raha.
Eti baby nikuimbie nyimbo gani?
Mimi najua unaipenda ile ya Zuchu ile unaniambia ile.
Nini dua zimeite.
Unanipenda pia.
Yaani ndio nyimbo ninayoimbaga hiyo kila siku, ndo ninamuimbiaga.
Ndo anaipenda.
Sisi hatuna shida, ni ili mradi tu nyinyi muonyeshane mahaba yenu. Wale ambao walikuwa wanachukia, kama ni kuchukia waendelee tu kuchukia, wala wasikate tamaa.
Amina, dua zimeitikia. Astiki.
Mashallah.
Jamani.
Kumbe kufunga ndoa kuna rai.
Kuna raha, ndio maana Latifa anang'ang'ania sana.
Na yeye amesema hajawahi kufunga ndoa. Si anaweza kazimia, atakuwa anazimia hivi anavyowaona hapa. Maana
Nikatoa macho kama kabano na mlango ninavyokuambia.
Na wewe ujuzi wa kuwanasa umekuaje kuaje mpaka ukaona ngoja hawa wanaswa wabaki hapa?
Aliyefungisha ndoa hapa ndo mambo yote kanielekeza.
Kwa hiyo sio wewe uliyefanya, kafanya yeye. Tulikuwa hatufikirii kwamba naye anakuwa na utaalamu huo mpaka wa kunasa, kwamba naye aliwaona kweli ni wabaya kiasi hicho.
Kawaona atakuja kuharibu shughuli yangu.
Hatujaona shamla shamla sana zile, labda zile vile vigelegele vingi, ndio kwamba mizimu haitaki kelele au nini tatizo?
Mizimu haipendi kelele.
Okay. Mama Hadija, tumekuwa tukiuliza mara nyingi sana kuhusu swala la uchawi, ukasema mimi sishiriki na mambo ya kichawi, ukawa unakataa sana. Leo ndoa yako tu iliyofungwa inaonyesha hilo. Hapo unajiteteaje leo?
Yaani ndoa kweli nimefunga kimizimu. Lakini hizo uchawi uchawi mwingine wananisingizia tu.
Okay, kule tumeona mwenzako Mama Latifa, kijana wake Juma, we mkwe wako, anamkataza kwamba nyumbani kwake asionekane, na hata kwenye harusi hapa hatujamuona. Kwa nini inakuwa hivyo?
Hayo mapenzi yao tena na Hadija huko.
Anamuita yule mama ni mchawi. Vipi kuhusiana na hilo?
Yule mama atakuwa huyo mume wake huyo ndo anayemuingiza. Masi nilimwambiaga na yule mume wake naye sio mtu mzuri. Anafanya aenda Morogoro kwa aenda Morogoro, maana Luguru huko Morogoro huko. Wacheka nini?
Kuna watu wao wanakuangalia, wanafikiri wanakuweza. Mmoja wao ndo hao watu tunasema umewanasa. Mmoja wao ni Mama Latifa. Unawaambieje kwa huu ujumbe, unawafikishiaje?
Huyo mama Latifa. Mama Latifa yule anashikwa akili tu na mume wake. Yeye anapelekwa pelekwa na mume wake. Hataki kupambana kama mwanamke kama mwenyewe. Mambo mengi yeye anamtegemea mume wake.
Mwanae leo amemfukuza kwake, hataki kabisa kumuona nyumbani kwake.
Lazima atamfukuza kwa sababu yule mama yani haeleweki mambo yake. Yaani mara yuko upande huu, mara yuko upande huu. Maana sasa alimfukuza mwanangu yule mama. Sasa hivi anafukuzwa yeye anaona ajabu nini? Akae atulie.
Okay, tuachane nao. Kuna ugumu gani katika kufunga ndoa? Unajua kuna vijana wengi wanatamani waingie katika ndoa, kuna wanawake wengi wanatamani waingie katika ndoa, lakini kuifunga ile, kufanya hivi harusi, kuna ugumu kiasi gani mpaka umekuja kufanikisha hili?
Mkipendana hakuna ugumu. Lakini kama hamjapendana, mnazalimishwa, kutakuwa na ugumu tu wa ndoa.
Okay, Bwana Hasani hapa, washauri vijana. Unajua kuna kijana huko mtaani anakuangalia, anasema anatamani kufunga ndoa, lakini akiangalia akifikiria labda michango anaweza asipate, au labda atapata ugumu fulani baada ya kufunga ndoa. Unamshaurije?
Mimi namshauri kama kuna mtu ni jambo la heri kwanza, na vile vile mtu kwamba sio ategemee kwanza michango, mtu anatakiwa ajipange kwanza yeye mwenyewe. Unajua ukishakuwa unataka uingie kwenye jambo hili, kwanza si lazima mwenyewe ujipange kwanza wewe mwenyewe. Kwa mwisho wa siku mimi naona hamna ugumu wote. Ndoa kwa kila kijana, kwa kila mwanaume lijali, lazima atapitia maisha ya ndoa.
Tuliambiwa hii shughuli ni milioni 2.
Na imezidi milioni 2 na zaidi.
Zote kazitoa Mama Hadija. Wewe umeolewa kimizimu.
Hiyo ya michango.
Hiyo ya michango ndio umeitoa wewe. Okay, Hasani wewe umeolewa kimizimu.
Mimi sijaolewa, nimeoa.
Kaoa.
Ameoaje hivi na gharama zote umegharamia wewe?
Ndo kanioa sasa.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda neno la shukurani kwa mume wako. Ndo umetoka kuolewa leo, mume wako amekuheshimisha, mwambie neno la shukurani.
Mi namwambia tu mume wangu nampenda sana, namshukuru kwa kila kitu kaniitikia. Yaani kila kitu kadhihirisha mapenzi yake kwangu. Yaani kiukweli sitoweza kuja kumwacha.
Hasani, maneno kidogo, mwambie mkeo maneno ya upendo, watu waone live, Latifa waone live kwamba hapa kweli moyo wako umefika.
Mimi namwambia bwana, huyu ndo kiboko yangu ujue. Nampenda sana mke wangu na mwenyewe anajua. Kwa nawaambia watu wote ambao wanashukuru kwanza wajitokeza katika shughuli. Nafikiri ndoa ishapita, hakuna wa kutenganisha. Basi ndio hivyo. Mimi kama naongea tu mimi kama mume wake, mume halali wa Bi Hadija, mume halali wa Fatuma, wa Mama Hadija, sorry. Kwa hiyo nawaambia tu hatuweza kutengana jamani, sisi tunapendana. Mke wangu
Unaonaje kuanzia leo umuite Fatuma usimuite Mama Hadija?
ni sawa pia.
Kuna tatizo mke wangu?
Hamna tatizo.
Okay. Kuna wale waliokuwa wanasema wamekuja kuharibu ndoa, umewanasa vipi nao? Tunaweza tukaongea nao?
Wapo, mtaongea nao.
Utaturuhusu wewe? Na sasa inakuwaje kwamba watabaki hapa kwa sababu mwisho wa siku hapa inabidi uondoke wewe. Itakuwaje sasa kuhusiana na wao?
Wao wataondoka tu, ndoa yetu ishafungwa. Kwa hapo kuna kitu nitakifanya, wataweza kuondoka zao, lakini wao walitegemea vunja shughuli, lakini wameshindwa.
Okay, asanteni sana kwa muda wenu na sisi tunashukuru. Tulikuwa tunategemea kuna vagi kubwa sana hapa leo.
Tumeifanya hivi kwa sababu kuepusha yani ile harusi yetu isije ikaharibika.
Mmewatuliza kweli kweli na wameshuhudia kinachoendelea.
Wameshuhudia, wametulia kimya.
Okay, asanteni.